Ukimwangalia kwa makini huwezi gundua jamaa huyu ni mojawapo madaktari bandia wanaowalaghai Wakenya wengi hospitalini, kwani amevalia sare kamili inayotumiwa na madaktari. Hata hivyo, 40 yake ilitimia wakati Joseph Kiprotich, afisa msimamizi wa kliniki katika hospitali ya Nakuru, alikuwa akifanya shughuli za ukaguzi wa hospitali, ndipo alipokutana na jamaa huyu. Kiprotich alimdadisi jamaa huyu mwenye umri wa miaka 33 ambaye alikuwa akitumia jina la Jenarius Njuguna, huku akiwatoza wagonjwa waliokuwa wameenda kujaziwa fomu za P3, ndipo alipogundua alikuwa daktari bandia.
There is an imposter who is pretending to be a doctor or a clinical officer and treating patients in our hospital. And when I inquired who he was, he could not really say whom he was. At first he said he was a BSN nurse, but on further details, he said he was not.
Kiprotich amewataka wagonjwa kuripoti mtu yoyote anayehudumu katika hospitali hiyo na kuwatoza ada zozote. Hata hivyo, Mburu anadai awali alikuwa akifanya kazi katika hospitali ya wilayani Kitale. Polisi walifika na kumpeleka mshukiwa katika kituo cha polisi cha Central anakohojiwa.
Miwani sababu hii nilikuwa natumia.
Visa vya madaktari bandia humu nchini vinaendelea kugonga vichwa vya habari kila kuchao, huku Wakenya wengi wakiendelea kuathirika. Winnie Atieno, QTV.